Akizungumza mara baada ya zoezi la uokozi la mwili wa marehemu huyo, Mkuu wa Wilaya ya Kati Hamida Musa Hamisi amewataka wananchi kuchukua tahadhari katika kipindi hichi cha mvua za masika zinazoendelea kunyesha ili kuepuka athari zinazojitokeza kutokana na mvua hizo.
Kilichotokea ni kwamba kuna mwananchi toka jana usiku alikuja kupata huduma dukani, anakaa upande wa pili huo wa bonde, lakini bahati mbaya, pamoja na kwamba wenzake wanaohadithia wanasema wamemnasi asipite maji mengi, lakini yeye mwenyewe alihisi anao uwezo wa kupita. Lakini hili ni tukio la nne kwa wilaya yetu toka zianze mvua. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanatokea na yote yanatokea kwenye maeneo kama haya. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba tuko kwenye kipindi cha mvua, maeneo mengi yamejaa maji, tunapaswa tuchukue tahadhari ya hali ya juu sana.
Kiongozi wa kikosi cha zimamoto na uokozi Idi Haji Mwadini amesema zoezi la uokozi limekamilika na kupata mwili wa marehemu huyo, hivyo amewasihi wananchi kuchukua tahadhari hasa katika kipindi hichi cha mvua zinazoendelea kunyesha.
Kuna mtu mmoja alikuwa kazama hapa Dunga, tayari mshaokolewa na tunashukuru kwamba tumemaliza kazi katika hali ya usalama. Kwa hiyo kubwa tunawasa wazee kwamba wajaribu kuwawasa watoto wao wasichezee katika maeneo ya hatarishi kama kwenye mabwawa ya maji na maeneo mengine.
Baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wameeleza kuwa marehemu huyo alikuwa na matatizo ya kutokuona vizuri, hivyo alitoka nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda dukani wakati wa mvua ikiendelea kunyesha.
Sasa kununua sembe wakamwambia we usiende kwanza, lala huko. Akawa mtu mkaidi, ikabidi mtu wenyewe haoni vizuri macho yake, kuona kwake kwa hapa na pale. Sasa ikabidi tunaona yeye alipotoka kule hakupitia kule, baada haoni kapitia kabisa hapa, ndio pale ikamkuta kifo.
Kabla kurudi le marehemu ana tatizo la macho na kuwa haoni mbali, yaani mnaweza mkapishana hivi, kama hujampisha yeye anaweza kukugonga.
Nikiripoti kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.